Mwana Has_Billion, kwa wale ambao ni mashabiki wazuri wa mziki ambao Alikiba amekuwa akiutengeneza, lakini pia kwa wale ambao sio mashabiki of course wa Alikiba na mziki wake wote, hii ni moja kati ya taarifa ambayo pia hamna budi kuifahamu. By the way, kwa wale ambao wanatokea Kings Music, hii ni moja kati ya taarifa ambayo nadhani itakuwa ni miongoni mwa taarifa za kuwapa furaha pia. Alikiba aliachia album ambayo inaenda kwa jina la The One Only King ama Only One King, moja kati ya album ambazo zilifanikiwa kuweza kuwa na mapokezi makubwa sana. Swali likawa ni je, Alikiba ataweza kuandika historia ya kuweza kufikisha watazamaji wengi, aidha afikishe watazamaji zaidi ya milioni 2 ama au na watazamaji kwenye video zaidi ya moja ambao watakuwa wamevuka milioni 1. Hilo swali mwana Has_Billion ilikuwa ni moja kati ya maswala ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza, je, itawezekana? Taarifa ambayo ninayo this time around kuhusiana na Alikiba na albamu yake ni kwamba Alikiba amefanikiwa kuweza kuwa na idadi kubwa ya video ambazo zimekuwa na watazamaji wengi, na anazungumzia watazamaji kwa upande wa wale viewers ambao wamefanikiwa kuweza kutazama video zake, na kwenye videos pamoja na audios, lakini pia amefanikiwa kupata audios ambazo pia zimefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji wengi pia kwa namna yake. Upande wa video ameachia video moja tu ambayo inaenda kwa jina la Utu, na hii inaizungumzia miongoni mwa zile video ambazo ziko kwenye album, halafu imetoka kabla ya album kuweza kuachiwa. Video hii imefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji wapatao zaidi ya milioni 5,300,000. Achilia mbali mwana Has_Billion kitendo hiki ambacho amekifanya kwa upande wake, aliweza pia kuachia video mwanzoni kabisa ambayo ilikuwa ni video ya Alikiba featuring pia Pato Ranking ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Bwana Mdogo. Hii ni moja kati ya video ambazo zilitoka mwanzoni kabisa, kwa hiyo inatengeneza idadi ya kuwa na video mbili ambazo tayari zimeshaachiwa yenyewe na watazamaji wapatao milioni 4. Acha sasa swala la videos, twende kwenye swala ambalo linahusisha kile ambacho sisi tunakiita album. Album ya Alikiba imefanikiwa kuweza kuwa na nyimbo nyingi sana. Of course, kwa hesabu ya kwanza mpaka ya mwisho utakuta kwamba ana nyimbo zaidi ya 15. Kwa idadi ya kawaida ana nyimbo zipatazo 16. Lakini kwenye hizo nyimbo zote mwana Has_Billion ni kwamba video ama audio ambayo imefanikiwa kuweza kuwa na watazamaji wengi zaidi na ikafanikiwa kupenya na kuvuka viwango vya milioni 2 ni audio ambayo inaenda kwa jina la Utu, track namba 14, ambayo imeachiliwa mpaka sasa hivi imetimiza umri wa miezi 5 tokea imeachiwa. Moja kati ya audio inayopendwa kwenye album yake. Sasa ni moja kati ya taarifa ambazo pia najua wana Has_Billion mtashangazwa sana. Tumekuwa tukifuatilia lakini hatufuatilii kwenye platforms, na ukifuatilia kwenye platform ndio utakutana na hii taarifa ambayo inaonyesha kwamba Utu ni miongoni mwa zile video ambazo zilifanikiwa kutazamwa, lakini kwenye upande wa audio, Utu ni miongoni pia mwa audio ambazo zimefanikiwa kuweza pia kuwa na wafuasi wengi kuliko audio zingine zote. Hii ina wafuasi wapatao milioni 2,400,000, lakini pia hana audio yoyote ambayo ina watazamaji zaidi ya milioni 2 ukiachana na Utu. Una maoni gani kuhusiana na hili mwana Has_Billion? Wacha nikuache na hii exclusive interview.
Nilimshangaa mbunge yule, cha kwanza alichukua anatakiwa ni kuwaunganisha watu, sio kuwagawanya watu. Mbunge alitakiwa leo, mbunge wa nchi hii eti anazungumza kwenye vyombo vya habari, hatumtaki huyo, kama wenyewe wanamtaka wamchukue mziki wa dansi, si tu msemaji huyo, hatufai kwenye jamii. Leo unazungumza kugawa watu, inamaanisha anadharau. Leo unaudharau mziki wa taarabu basi, kwa sababu mbunge pua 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 kabisa, pua. Leo hii wewe unatakiwa uwaunganishe watu. Leo tukisema tuanze kufukuzana kwa ajili ya elimu, tunao wawakilishi wa Bunge la Jamhuri la Muungano ni darasa la 7. Mbona umwambie spika wako awatoe mule ukawapa masaa 48? Waambie si unataka wasomi wewe? Na wabunge wa darasa 7 ndio wanaofanya kazi vizuri majimboni mwao kuliko wewe msomi. Wewe kutwa kwa Dar es Salaam disco. Watakuona saa ngapi kule?
Pili, shehe, usisahau ulipotoka. Usitake tuongee hapa.
Another autumn day, oh summer you've been ghosted.
Mshindi wa sita kuja kuliongoza jimbo. Hatutaki ubunge wa vimemo hapa. Hii ni awamu ya sita, tushikamane.
It's raining on the river and the rocking
Mimi nilidhani sasa hivi anakaa kuzungumzia manufaa ya jimbo kwa mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan. Lakini tusisahau, wanasema binadamu mwenzako akiwa anasahau unamkumbusha tu.
with the kiss from comes an autumn.
Namkumbusha. Yeye aliwahi kutamka kwamba yeye mtoto wa baba, mama hamjui. Nadhani mmenielewa. Tukitaka kukumbushana hapa, apata kalika.
Summer you've been ghosted.
Hapa anayesukumwa Steve, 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 Steve. Kakaangu ni wa Mitego, mimi nampenda sana. Mwanamuziki mzuri nimesema, mbabe, ana nguvu, analikifua kama Busta Rhymes. Anapiga mavoko vizuri.
This no, it's a blessing
Anajua sana mziki yule. Hatujawahi kumchagulia chama. Yeye yuko Chadema, mimi niko chama tawala.
can it be?
Unategemea huyo atanipenda mimi?
And I feel the autumn breeze.
Atanihitaji? Hawezi jamani, ni jambo tu la kawaida.
Summer you've been ghosted.
Hawezi kunihitaji. Mwingine alikuwa ST na mpaka leo ST. Mwingine alikuwa kafu na mpaka leo kafu. Ukiwaangalia wote wale wananipinga wakaingiza tena na uchama. Mimi sikutaka tuingize uchama, ingawa ni uhuru wangu mimi, lakini sikutaka nimetaka kuingiza maisha ya watu tushikamane.
Listen to the whispers of the fallen leaves
Ndugu zangu, nacheka na sijaja hapa
and look at the glitter on the empty street.
kumsema mtu.
There comes an autumn
Nimekuja hapa kuambia
again.
kikao kilichofanyika jana kimevunja katiba.
Summer you've been ghosted.
Shirikisho wanachama wake ni vyama, sio individual music. Shirikisho wanachama wake ni vyama, sio individual musician.
Another autumn day, oh summer you've been ghosted.
Sio wanavyoongea hapa, wanamuziki wanajifurahisha tu. Ilitakiwa wapeleke malalamiko yao kwenye vyama vyao.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.